Kanda ya Ziwa ni miongoni mwa eneo ambalo limetembelewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu pamoja na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Katika kata ya Bisibo wilayani Biharamulo mkoani Kagera, wananchi wamejengewa mnara wa kampuni ya TTCL, ila wakifika nje ya eneo lao hulazimika kubadili laini ya simu kutokana na makao makuu ya wilaya kukosa mnara wa kampuni hiyo. Jambo hilo halijaridhisha kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu, ambapo makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Selemani Kakoso akatoa agizo.
Tunaiagiza TTCL muhakikishe mnawasiliana na viongozi wenu wa juu makao makuu, mfanye jitihada ambazo zitakuwa rafiki ili mjenge mnara wa mawasiliano makao makuu ya wilaya. Haitakuwa na maana yoyote ile kwamba serikali imewawezesha ili na nyinyi muweze kutembea kwa miguu ya kwenu. Sasa kama mmejengewa miundombinu pale makao makuu ambako ndo mngeweza kuwa na connection ya sehemu nyingine hamna, mtakuwa hamjafanya kitu chochote cha maana. Kwa tunaomba shirika lihakikishe lifanye jitihada kuweka mnara ambao utakuwa ni support ya minara mingine ili muweze kutoa huduma kule vijijini kama serikali ilivyolenga.
Ni eneo la kata ya Bisibo, sehemu ambayo serikali imewekeza kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote katika mnara huu wa TTCL ili kuwezesha wananchi kuweza kupata mawasiliano. Lakini je, hali ya upatikanaji wa mawasiliano kwa sasa na ilivyokuwa awali ikoje? Diwani wa kata hii anafafanua zaidi.
Kwa nafasi hii kwa kweli nishukuru serikali yetu ya awamu ya tano kwa jitihada ambayo inatufanyia kwa sisi watu ambao wanaishi katika mazingira ya vijijini. Ukweli sio pingika, tulikuwa tuna tatizo sana la mawasiliano, hasa mawasiliano ya simu. Kama mlivyoona tulikuwa yani tunapanda miti kushoke mpaka tunakwenda mpaka makao makuu kupiga simu, lakini baada ya kuja huu mtandao kwa kweli umesaidia sana katika mazingira ambayo tunaishi, lakini bado kuna changamoto ya tunapokwenda mjini lazima tubadilishe laini ya TTCL tuweke laini nyingine.
Kwa upande wao, wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu Jafari Michael na Asha Jecha wamesema ziara yao imewezesha kuona jitihada za serikali na kuomba nguvu iongezwe vijijini.
Kwamba tumefahamu bado uhitaji mkubwa wa mawasiliano katika taifa letu, bado eneo kubwa la nchi hili linahitaji mawasiliano. Kwa nadhani msaada mkubwa ambao tunaupata hapa ni wabunge wenzetu kuwasaidia kuona namna ambavyo wanapaswa kupiga kelele ili mawasiliano yaweze kupatikana kwa kiasi cha kutosha, kwa sababu mawasiliano ni nguzo muhimu sana katika kukuza uchumi wa nchi yetu kwa karne ya 21.
Ipo haja serikali kuendelea na mfuko ili kuyafadhili mashirika mengine, ili kwa kuwa Tanzania bado yangaliko maeneo yaliyokosa mawasiliano, basi na hayo aweze kufikiwa na mawasiliano.
Kutoka katika kata ya Bisibo katika wilaya ya Biharamulo katika mkoa wa Kagera, naitwa Godfrey Mbuya wa TBC.